Kwa hiyo tukiwa tunaambia labda kuweni wavumilivu, swala hili tumeshalipokea, tumelipeleka sehemu husika, tutalifanyia kazi. Mwananchi anachokuwa anahitaji maji tu.
Mimi wazazi wangu nataka niwaombe radhi sana, na hata katibu mkuu alishatangulia. Mtu mwenye njaa huna lugha nyingine yoyote ya kumwambia zaidi ya kumpa chakula. Mtu mwenye shida ya maji hauna kauli nyingine yoyote utakayomwambia zaidi ya kumpatia maji. Mimi tumekuja hapa, waziri amekuja na katibu mkuu. Njia ya muongo ni fupi tu. Kama mmeweza kuvumilia muda wote, mtashindwa kuvumilia padogo? Mimi nataka aseme sasa, wewe nini kikifanywa hapa tutakuwa tumekusaidia.
Mheshimiwa Waziri, kuna tulipanga mpango wa Mheshimiwa Waziri, sisi kama Kibamba tulikuwa na mpango wa muda mfupi ambao ndo maelekezo yako kutekeleza kilomita 3.8 kwa kulaza bomba za inchi 8 kutoka kwenye line ya pumping ambayo inaenda Kisarawe, na tulitekeleza. Kwa hiyo mahitaji yangu mimi nikipatiwa vifaa kwa ajili ya kutekeleza mradi huo tutakamilisha na wananchi watapata maji.
Twendeni, twendeni. Vifaa gani ambavyo vimekosekana?
Vifaa vilivyokosekana ni mabomba inchi 8 mkuu.
Mabomba nchi ngapi? Nchi 8. Nani anahusika hapa? Mimi naomba kwanza nilimalize hili jambo, alafu tutaendelea na lingine. Hii ili unajua ni kwamba ni maelekezo ambayo nimelitoa. Mmeweza kutekeleza kilomita ngapi?
Mheshimiwa Waziri, tumeweza kutekeleza kilomita 1.9.
Sasa nataka niwaambie bomba linalohitajika ni kilomita ngapi?
Bado kilomita 1 na pointi 3.
Sasa mimi uzuri hapa nipo, mkazitafute hizo bomba popote zilipo.
Tayari amesha deliver leo, ameshaanza kudeliver.
Sasa hizo bomba unaona nimekuja mimi leo na wao ndo wanaleta leo. Sikilizeni. Sasa hivi mimi kama nisingekuja hizi bomba zingekuja nini? Tusitake sasa kucheza na shida za watu. Maana kama vile mtoto wa kuku utanyonya kesho, utanyonya kesho kutwa mpaka anachinjwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kukusema ndugu zangu, wazazi wangu, wala hakuna shida. La kwanza lazima tuangalie tuna namna gani tunawapatia watu maji. Haya mabomba kwa kazi inafanyika kwa muda gani?
Mheshimiwa Waziri, kama bomba zikifika, na tayari bosi ameniambia tayari bomba leo zimeingia, kwa hiyo tunaweza tukakamilisha ndani ya wiki 2 zijazo.
Eliza, hapo una muda gani?
Nina miaka 4 mkuu.
Na miaka 4.
Ndio.
Haya, mimi naomba niseme jambo moja. Eliza, umefanya kazi muda mrefu hapa. Kwa hiyo mimi nikiondoka naomba tuondoke pamoja ili tuweze kusaidia amani. Malamba oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa diwani oye! Mmezungumza juu ya mradi huu ambalo tenki lilitakiwa lijengwe hapa. Mradi Nataka niwaambie upo, ila utaratibu wake tu kwamba tumejenga mradi mkubwa, kwa hiyo lazima tutafute eneo wapi tenki litakaa juu zaidi ili liweze kuhudumia maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo nyinyi ni jukumu lenu ni kupata maji. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutasimamia kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Watumishi wa Kibamba tumezungumza ndani kule, nimewaambia maneno yenu na mmeona hapa leo mwananchi mwaka mzima unapigiwa simu unaleta bra bra maneno tu, takuja leo, takuja kesho, takuja kesho kutwa. Haiwezekani. Narudia tena, ukicheka na nyenyele anayekutambalia kwenye mapaja utang'ata pabaya. Sipo tayari. Wasoma mita mnanisikia, na kwenda kusoma mita kwa mwananchi, mshirikishe mwananchi, sio najibambikizia bambikizia, tunajiandikia tu. Huyu mwananchi huyu kwa umnene huu anaweza kalipa 400,000. Hapana. Wasoma mita, naomba mnisikie, ni marufuku mwananchi wa Malamba kumkatia maji siku ya sikukuu. Unamkatia mtu maji siku ya sikukuu, hiyo ni roho mbaya tu. Namkatia mtu maji weekend, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, haiwezekani. Lakini kubwa, sisi kama wizara, mabadiliko na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, eneo hili ambalo mnalalamikia la ubambikizaji wa bili za maji, tunakwenda kutumia luku za mita za maji. Kwa hiyo huu ubambikizaji wote ambao mpaka mzee wangu anasema watu wameota na vitambi, itakuwa bye bye. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na mtuombee kwa hii kazi ambayo unaifanya, sio kazi rahisi. Nimetoa maelekezo ya kwamba watu wanauza maboza DAWASA, twende tukashughulikie kweli, lakini hawa watu naomba nikutane nao. Haiwezekani kila kukicha kuwe na lawama tu katika taasisi, haiwezekani. Lakini kesho tutakwenda katika mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini, twende tukaangalia hali ya uzalishaji. Wasije tu kutupa maneno, nataka tuone wanavyozalisha, tuyafuatishe maji bomba kwa bomba, bomba kwa bomba, tenki kwa tenki, ili lile lugha ya low pressure tunasema ikome. Tuhakikishe maji yanafika mjini na wananchi maeneo mbalimbali wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwatie moyo wazee wangu, mama zangu na vijana wenzangu wa Malamba pamoja na Msigani na wana Kibamba. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho, kisoma tenzi za rohoni zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Malamba mawili na Msigani na Kibamba. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.